Usichokijua. Unaambiwa moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza sana ni hasa unapomwona mwanaume analia, haijalishi umri wake, ana umri mkubwa ama umri mdogo. Wataalamu wa afya wameweza kutuelekeza kuhusiana na hilo, kuhusiana na mwanaume ni mmoja kati ya mtu ambaye anakabiliwa na stress nyingi, stress za familia, stress za mapenzi, stress za kazi, stress za maisha yake pamoja na familia yake kwa baadaye. Lakini hayo yote wataalamu wa afya wameweza kutoa ushauri kwamba wanaume wanashauriwa kulia ili kupunguza msongo wa mawazo mara wanapokabiliwa na mambo mchanganyiko ambayo huweza kusababisha kufikia uamuzi mbaya. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa afya ya akili nchini Tanzania, Dr. Isaac Lema, wakati akiendesha mafunzo ya wauguzi na madaktari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini ameweza kuzungumzia machache kuhusiana na ishu hiyo ya wanaume ambao wanakabiliwa kuwa na stress kwa kiasi kikubwa sana, waepukane nayo vipi? Ametuambia kwamba asilimia kubwa ya watu wanaojiua ni vijana, na pia wengi wao ni kwa sababu wanakutana na mazingira au jamii ambayo haiwasikilizi ama kutatua changamoto zao. Kijana anaweza kawa na juhudi, anafanya vitu vizuri, lakini jamii haitambui mchango wake. Wao wanamhukumu katika kile kitu chochote kile ambacho atakifanya, hata kwa kuteleza bahati mbaya. Amesema takwimu zinaonyesha kuwa wanaume wanaojiua ni mara tatu zaidi ya wanawake, na kuwashauri kulia pindi wanaposongwa na mawazo kwa kiasi kikubwa sana ama wanapokuwa na msongo wa mawazo. Hiyo inaweza kusaidia mwanaume kuepukana na stresi ama kuepukana na maamuzi magumu ambayo angeweza kuyafanya pindi angekaa tu akiwa na mawazo, akiwa na msongo wa mawazo pasipo kufanya reaction yoyote. Kwa madaktari hao bingwa wamewashauri wanaume angalau walie ili mradi tu kuweza kuepukana na maamuzi mabaya ama kuepukana na stress ambazo zinawazidia na hatimaye kupelekea kufanya maamuzi magumu. Lakini kwa upande wake daktari bingwa wa afya ya akili Dr. Praxeda Swai amesema wanaume wanaoongoza kwa kujinyonga ni wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Kwa leo nimekuletea ni hayo tu katika makala ya Zaleo TV kuhusiana na ishu nzima ya wanaume kushauriwa kulia. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwekea katika Zaleo TV. Na kutakia siku njema.